Speaking the truth or telling the truth. Nataka uwaze sana kwa mawazo yako. Ni nini ilipata huyu mtoto msichana? Ni nini ilipata huyu mtoto mvulana? Baba aliendeleaje kwa watoto wake? Mama pia aliendeleaje kwa watoto wake? Nataka ujiulize maswali mawili. Kama wewe ni baba ama wewe ni mama na umedanganywa na mtoto, umedanganywa na mke wako ama na bwana wako, ama umedanganywa na mchakasi wako, umedanganywa na mkubwa wako, ungesikia namna gani? How do you feel? You would feel so bad. Umedani kunidanganya, kuniambia mambo ambayo si ya ukweli. Ati mama ilikuwa hivi na hivi na hivi, kumbe ni uongo. Nikikuja kutambua, nitaamini huyu kijana kweli? Sitamwamini hata kidogo. Bwana atukuzwe. Jiweke katika hiyo nafasi. Mtoto wako amekudanganya, mtoto wako amekufanya kuwa wewe ni kitu kidogo. Huyu mzazi aliyedanganya mwisho alienda mpaka shule kuulizia. Kijana akajitokeza akasema, kweli baba, mimi nilisema shilingi 1500, lakini shuleni walitaka mia ngapi? 500. Nilisema kwa nini? Si hata wewe ulidanganya? Si ulienda ukachukua kuku ya wenyewe na ukasema ya kuwa una wageni. Kwa hivyo mimi sikukosea. You started telling what is lies. So I had to follow you. Ikawa hivyo. Mtoto huyo akashinda babake mbele ya walimu na watu wengine. Sijui utasikia namna gani mtoto wako akikudanganya. Nafikiri utasikia vibaya sana. Lakini akikwambia mambo ya kweli, utafurahi, utasema una mtoto, uko na mtoto. Bwana atukuzwe. Kuna kitabu inatuambia ya kuwa wazee wa kanisa, elders of the church, walikuwa wanasema hivi, kitu ambacho ningefurahia tu kutoka kwa mtoto wangu. Hiyo ni Yohana watatu. Sitasema ufungue Yohana watatu ama utafungua tu ili ujue kama ninasema kweli kutoka ndani ya Biblia. Ni Yohana watatu mlango ni huo wa kwanza mstari wa 4. Inasema, nothing makes me happy than to hear that my children are walking in the truth of God. Bwana atukuzwe. Hakuna mzazi ambaye atafurahia mtoto wake kusema uongo. Wazazi wote watafurahia watoto wao kusikia ya kuwa watoto wao wanatembea katika ukweli wa Mungu. Bwana atukuzwe. Ukiambiwa mtoto wako analewalewa, jamani, utakufa roho, utasema nilizaa. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Nilizaa mtoto wa aina gani huyo ambaye ananidanganya? Lakini kama anakuambia mambo ya kweli, wewe utasema tu kwa moyo wako unasema hakika Mungu alinipatia nini? Alinipatia mtoto. Swali langu la pili, wewe mwenyewe utasikia namna gani iwapo utadanganya mtu ama iwapo utasema mambo ambayo si ya kweli kwa mtu? Utasikia namna gani? Ukisema mambo ya kweli utasikia vizuri, si ndio? Utasikia vizuri maana umesema mambo yaliyopo. Ukisema Mrs. Lawendi ana masikio makubwa makubwa, si ni kweli? Si ni kweli nina masikio makubwa makubwa? Si uongo? Yes. Lakini ukisema ya kuwa Mrs. Lawendi ana masikio madogo madogo, hiyo ni uongo bwana, na kila mtu atajua ni uongo. Ukisema Mrs. Lawendi ana meno yote kinywani, na kweli sina meno mengine, si mpaka watu wataona unasema uongo. Sema ya kuwa ana masikio makubwa makubwa na ana meno mawili ama sijui matatu, watu wataona hiyo ni ukweli. Hata Mrs. Lawendi mwenyewe ataona ni kweli. So wewe sema mambo ya kweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni nini? Ukweli ni kusema mambo yaliyopo. What is reality? Mambo ambayo yapo. Na ukweli hujitokeleza kwa njia mbalimbali katika vipengele tofauti tofauti ama katika nafasi tofauti tofauti. Kuna ukweli ambayo inasemwa kuhusu kuumbwa kwa mbingu na nchi. Kuna ukweli ambayo inasemwa kuhusu mambo ya mahakama ama sheria, si ndio? Kuna ukweli kulingana na sheria.
Kuna ukweli kulingana na mambo mengi tofauti tofauti. Kuna ukweli kulingana na hadithi ile ya kubuni. Alafu kuna ukweli kulingana na historia fulani ya watu fulani. So ukweli inaweza kujitokeza kwa njia mbalimbali. Lakini leo hii nataka tuongee juu ya ukweli kutoka ndani ya Biblia. Bwana atukuzwe. Neno la Mungu linatuambia ya kuwa neno ambalo liko ndani ya Biblia ni ukweli mtupu. Semeni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu. Mungu ni ukweli na yeye ndiye chanzo cha ukweli wote. Hivyo ndio Biblia inasema. Yeye ndiye chanzo cha ukweli wote. If you go back to my key verse, ukiingia katika hiyo key verse ya ilikuwa inasema Yakobo mlango ni wa kwanza mstari wa 18, anasema kwa kupenda kwake Mwenyezi alituzaa kwa neno lake la ukweli, ili tuwe katika nafasi ya kwanza miongoni mwa viumbe vyote. Bwana atukuzwe. Miongoni mwa viumbe vyote. Wewe pamoja na mimi. Wewe pamoja na mimi. Tuko katika nafasi ya kwanza miongoni mwa viumbe vyote. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alituzaa kwa neno lake la ukweli. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu alituzaa kwa neno lake la ukweli. Tutulie kidogo, sitachukua muda mrefu. Ninajua wakati wetu umeenda, lakini najaribu kupeleka mbio. So iwapo sisi tumezaliwa kwa neno la Mungu ambalo ni la ukweli, na tumepewa hiyo nafasi ya kwanza miongoni mwa viumbe vyote, kwa nini tusiseme ukweli? Bwana atukuzwe. Kwa nini tusiseme mambo yaliyopo, mambo ambayo tunaona kweli ndio haya? Mbona tuseme uongo? Mbona tudanganyane? Mbona tudanganye mbele za Mungu? Mbona tudanganye majirani yetu? Mbona tudanganye jamii yetu? Mbona tudanganye watoto wetu? Mbona tusiseme ukweli? Bwana atukuzwe. Biblia katika Exodus inasema ya kuwa usimshuhudie jirani wako uongo, si ndio? Mbona tunasema uongo juu ya majirani? Sema mambo yaliyo ya kweli, sema mambo yaliyopo. Usiseme mambo ambayo yako kando. Yesu akathibitisha kwa kujitambulisha ya kuwa yeye ndiye njia, ukweli na nini? Na uzima. Kama Yesu ndiye njia na ukweli na uzima, wewe ukisema ninafuata Yesu na ufanyi ya ukweli au usemi ya ukweli, utakuwa wa Yesu kweli? Utafuata hiyo njia? Utakuwa umeenda kando, na hata uzima wa milele haitakuwa ndani yako, kwa sababu tayari umetoka kando kwa kutosema mambo ya ukweli. So ndani yako jua ya kuwa Yesu yule unayemwabudu ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima wa milele. Ndugu zangu, jifunze kusema ukweli ili upate kuwa mtoto wa Yesu kamili, ili upate kuwa mfuasi wa Yesu kamili. Bwana atukuzwe. Ni wakati tu ndio itanikatisha. Biblia inasimama kama kipao mbele kwa kututolea mambo yaliyo kweli. Na katika mambo haya tunahimizwa sisi wa Kristo tuweze kuishi katika ukweli huo na kukataa kabisa mambo ya uongo. Shutumu kabisa na kukatalia mbali kabisa mambo ya uongo, na tufuate mambo ya kweli, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Biblia ikaendelea ikasema ya kuwa hii ukweli wa Mungu inapatikana katika neno lake. Na tukitaka ukweli ipatikane ndani yetu, lazima tukae chini ya mafundisho. Bwana atukuzwe. Tuko na discipleship hapa kanisani. Tujifunze kukaa chini ya mafundisho. Ingia pale kwa discipleship. Hapo ndio utapata kufahamu ukweli ni nini, na hapo ndio utafunzwa kufata nini? Kufata ukweli. Ukisoma katika kitabu ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 26 na pia mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka 15. Sijui nawapeleka mbio sana. Mimi naogopa kukosea watu wakati.
Utapata ya kuwa katika mafungu haya mawili inaongea juu ya Roho wa kweli. Na ili upate hiyo Roho ni lazima ukae chini ya mafundisho. Katika hicho kitabu hiyo 16 13 mpaka 15, mlango ni wa 16, mstari ni wa 13 mpaka 15. Tunaona kazi ya Roho Mtakatifu. Utaelezwa vizuri kazi ya Roho Mtakatifu, ya kuwa Roho Mtakatifu amekuja kuthibitisha ukweli wa Mungu. Bwana atukuzwe. Amekuja kuthibitisha ukweli wa Mungu. Na ya pili inatuambia ya kuwa amekuja kutuongoza katika hiyo ukweli. Roho Mtakatifu amekuja baada ya kuthibitisha, anatuongoza. Anatuongoza tuweze kufikia hiyo ukweli. Na ukiendelea kusoma katika hiyo fungu na kuelewa vizuri, utaona ya kuwa pia inatuambia ya kuwa huyu Roho Mtakatifu asemi mambo yake kwa nguvu yake yeye mwenyewe. Anasema yale Mungu amemwambia aje atuambie. Lakini wewe mwanadamu ukiambiwa enda sema hii, unaenda unasema yako. So karibisha Roho Mtakatifu ndani yako ili akuelekeze useme mambo ya kweli. Bwana atukuzwe. Tunaelewana ama nimeenda kando? Ugali yetu inaendelea kupikika vizuri. Ikikosa kiungo hapo 1 na 2, wewe chasa. Bwana atukuzwe. Wewe uchase hiyo kiungo. So tunaambiwa ya mwisho ikasema ya kuwa inatuambia, yani Roho Mtakatifu anatuambia yale Mungu amemwambia yeye aje atuambie. Kwa hivyo hata wewe mke wako akikwambia, ndugu yangu, enda kwetu, peleka hii habari hivi na hivi na hivi, usipige kona na kwenda kusema uongo. Wewe pia mke ukitumwa kwa kina mzee, enda kwetu, enda useme hivi na hivi, ama upeleke hii na hii. Unafika katikati unakata kidogo, unapunguza, anapeleka nini mingi hii? Roho ya Anania na Safira akaingia na shangaa huyu mzee alipoingia hapa anasema juu ya mahubiri yangu. Anania na nani? Na Safira. Nyote mnajua hadithi ya Anania na Safira. Mnajua masaibu yaliyowapata. Walikufa kwa sababu ya kukosa kusema ukweli. Bwana atukuzwe. Walikufa kabisa. Sijui kama kuna mahali Biblia inaelekeza kidogo na kusema walisinzia na wakasimia na wakafanya nini. Walikufa kabisa mpaka wakasikwa. So sisi ambao tunamwamini Mungu lazima tuongee mambo ya ukweli. Hapo tutakuwa tumetengeneza uhusiano wetu na Mungu. Bwana asifiwe. Tutakuwa tumetengeneza uhusiano wetu na Mungu. Nani hajawahi sema uongo? Kuna mambo mawili tu duniani, uongo na ukweli. Mambo ya Ruto ni mangapi? Mambo ya Ruto ni matatu. Lakini sisi hapa kanisani ni mangapi? You either say the truth or say lies. Si ndio? Si ni kweli? Biblia inasema ya kuwa kuna mbingu na motoni. Si ni mawili? Kuna mema na mabaya. Si ni mawili? Hey, si ni mawili? Bwana atukuzwe. Kuna wokovu na kuna ukafiri. Si ni mawili? So mambo katika nyumba ya Mungu ni mangapi? Mawili. Zamani sisi tulikuwa tunaimba, njia ni mbili ni mbili, chagua upendao. Njia ni mbili ni mbili, oh, chagua upendao. Bwana asifiwe. Njia ni ngapi? Njia ni mbili. Kama utaamua kufuata njia ya shetani, basi ole wako. Na kama utaamua kufuata njia ya Mungu, basi kwako, maana utarithi ufalme wa mbinguni. Bwana atukuzwe. Kuna mambo mangapi? Mama, jifunze kusema mambo ya kweli. Baba, jifunze kusema mambo ya kweli. Mtoto, kijana wametoroka tayari. Jifunze kusema mambo ya ukweli. Usidanganye mke wako, usidanganye mumeo, usidanganye watoto wako. Kila siku nitawaletea mkate, nitawaletea nyama. Wewe unaenda unakula supu huko, unakunywa, unafanya nini, unacheka na wenzako, alafu unakuja jioni bila hiyo supu. Watoto wanasema, "Daddy, you said you were coming with meat. Where is the meat?" "Oh, I have no money." Na wewe tayari umekunywa nini? Watoto watajua wewe ni muongo. Sema unaleta nyama na ulete. Bwana asifiwe. Tujifunze kusema ukweli. Wangapi wanataka kusema hawajawahi sema uongo tangu wazaliwe? Biblia inasema Kama wewe unafikiria uje ati unajisemea kuwa mimi sijatenda dhambi, wewe ni muongo na ukweli hauko ndani yako, unajidanganya. Bwana atukuzwe. Unajidanganya kabisa. Hiyo inapatikana katika First John chapter 1 verse 8. Inasema ya kuwa if we claim to be without sin, we deceive ourselves. Tunajidanganya wenyewe na ukweli hakumo ndani yetu. Iwapo wewe utasema mimi sijawahi danganya. Tumeishi na Mr. Lawendi over 30 years now. But mimi nikiangalia kabisa lazima kuna mahali nimedanganya huyu mzee. Hata kama ajui, na hata lazima kuna yeye mahali amenidanganya bila kujua ya kuwa amenidanganya. Bwana atukuzwe. Si lazima tutubu hiyo. Yeah. Alafu tutembee katika ukweli na tuwe kibali mbele za Mungu. Semeni ukweli. Semeni ukweli. Tuseme ukweli mbele za mtu, mbele za Mungu. Nataka nikwambie mambo matatu ambayo itafanyika iwapo wewe utasema ukweli. Iwapo wewe utasema ukweli. Ujue kabisa Roho Mtakatifu tayari sisi tumemwalika ndani. Nimekwambia kazi ya Roho Mtakatifu ya kuwa Roho Mtakatifu amekuja kudhibitisha ukweli wa Mungu. Amekuja kukuongoza ili ufikie hiyo ukweli. Ufikie hiyo ukweli. Sasa wewe, hii ukweli hii itakufanyaje ndani ya kanisa? Iwapo kama utasema ukweli kila mahali uendapo, itakufanyaje ndani ya kanisa? Ukweli hiyo ndani ya kanisa iko na nguzo tatu. Iko na nguzo ngapi? Nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni ya kuwa wewe utafanya mapenzi ya Mungu. Iwapo una ukweli ndani yako, iwapo unasema juu ya ukweli, iwapo unanena juu ya ukweli, wewe utafanya mapenzi ya Mungu. Lakini bila upendo, bila ukweli, hautafanya mapenzi ya Mungu. Wangapi wangekosa kufanya hiyo? Umekuja nini kanisani basi? Ya pili, utafanya kazi ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Nguzo ya pili ni ya kuwa ukisema ukweli, ukiwa msema kweli, ukiwa mpenda ukweli, utafanya kazi ya Kristo Yesu. Na ya tatu, utakuwa mshahidi. Utakuwa mshahidi wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Utakuwa mshahidi wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo ambayo nataka nikuelekeze mbio mbio ya kuwa ni ya faida kwako wewe iwapo utazoea, utakuwa na mazoea ya kusema ukweli. Utakuwa na mazoea ya kusema hata kama mambo ni makali namna gani. Kwani kusema ukweli kuna hasara? Kwani inahitaji nguvu? Haihitaji nguvu. Wewe tu ni kusema ukweli. Si nilimuona akiiba. Kwani nikisema huyu alibeba kitu ya wenyewe ni uongo na ni kweli? Hata pengine sio mimi peke yake ndio nilimuona, kuna wengine walimuona. Kwani ni mbaya? Si nimesema kweli aliiba na kweli aliiba. Lakini nikisema hakuiba, nikifika pale naanza kusema oh, nimesema hakuiba na unaanza kujisumbua. Unaanza kujisumbua. Biblia inasema ya kuwa if you know the truth, it will set you free indeed. Bwana asifiwe. Ukisema tu mambo ya kweli, wewe utakuwa huru kamili. Utakuwa huru. Kuna wanawake wawili walikuwa wameolewa kwa mume mmoja. Wakafanya maneno, wakafanya maneno, kondoo ya wenyewe, kondoo akafariki. Mmoja ndiye alikonga na walikuwa na mwenzake. So wakakaa wakasema sasa tutasema namna gani na huyu mzee wetu ni mkali sana. Tuseme ya kuwa hatujui mahali kondoo alienda. So wakaenda kwa mzee wakasema kondoo mmoja amepotea. Ilhali hao wameua kondoo, wamemzika mahali. Hey, ukweli inatetemesha. Wakasema hivyo, lakini ndani yule aliua anaendelea kufanya nini? Akifikiria yule mwenzake atamsema. Waliishi katika uovu wote wawili. Na mume wangu atanilaumu kwa sababu si kusema ukweli. Na huyu huku anasema huyu atanisema, mzee atanimaliza. So tunaona wote walikuwa kwa njia ya wasiwasi.
Kila mtu ana wasiwasi yake, so hautakuwa na uhuru ndani ya maisha yako. I want to give you about 10 points which are very important for speaking the truth. Hapo ninaendelea kumalizia. For speaking the truth. Number one, it builds good relationship with the other people. Inaleta uhusiano mzuri na watu wengine. Inafanya uhusiano wako kuwa mzuri na watu wengine. Watu wa huko nyuma, hamjambo? Bwana asifiwe. Najua mimi ni mwalimu, napenda kushtua kila mmoja. Haya. So inasema ya kuwa inatengeneza nini? Uhusiano wako inakuwa mzuri na watu wote. Watu wakikuona tu wanajua Mrs. Lawendi huwa anasema mambo ya kweli, mambo ya kweli. Hata nikipewa pesa niweke, huyo mama ataweka vizuri. Ya pili, people will trust you. Watajenga uaminifu kwako. They will trust you. Kila mtu atakuamini. Watajua tu huyu mzee Shedrack huyu anasema kweli. Yeye asemi uongo, yeye asemi uongo. Ya tatu, inajenga heshima yako wewe mwenyewe. Kama unasema tu uongo, heshima yako tu inasimama. Lakini kama wewe unasema uongo, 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 utakuwa na heshima kweli? Utakuwa na heshima kweli? Hautakuwa na heshima. Kumbuka, wacha tu niseme tu pole pole, mtu asisikie. Wanasiasa wengi wanapenda kudanganya sana. Wanasema mambo ambayo si ya kweli. Wanasema tu nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Lakini wakifika hapo hivi hiyo wanaenda wanakomboa nyumba Nairobi, wanaishi huko Nairobi. Nyinyi mtaimbanga tu, alisema atatufanyia hivi. Alisema atatufanyia hivi. Na afanye. Na utapata ya kuwa heshima yake atakuwa ame. Lakini kama utasema mambo ya kweli, ye heshima yako itasimama. Heshima yako ita. Nimeona saa hizi Ruto vile anaendaenda hivi. Anaendaenda hivi kwa sababu mambo ambayo aliahidi wananchi bado haijakamilika bado. Sasa watu wanamuona kama ni muongo, lakini tumuombee sana akamilishe ili heshima yake ifanye nini? Ibaki. Ya nne, inaleta uhuru. Inaleta uhuru kwako. It causes a lot of freedom in you. Inakupatia kuwa huru. Bwana atukuzwe. Inaweka hiyo uhuru ndani yako kuwa wazi. Wewe unakaa tu ukiwa huru kwa sababu unajua wewe unasema mambo ya kweli, mambo ya kweli. Ingine inajenga uwajibikaji, accountability, uwajibikaji. Ukiwachwa na pesa ya watu, watu wanajua tu huyu atatuwekea pesa. Lakini kama wewe ni mtu wa uongo, wa usemi mambo ya kweli, wanajua tu pesa yetu itazama kwa huyu Mrs Lawendi huyu. Huwa asemi mambo ya kweli. So uwajibikaji watu wanakosa kwako. Lakini kama utasema mambo ya ukweli, uwajibikaji utajengeka kwako. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Alafu jambo lingine ni ya kuwa inaleta utulivu na kuondoa wasiwasi ndani ya maisha yako. Ukweli, ukweli tu peke yake. Semeni ukweli. Mimi nimezoea darasani nawaambia watoto semeni hii. Poleni sana, nyinyi si watoto. So ukweli inatuondolea wasiwasi na inatuletea utulivu ndani yetu. Na haihitaji nguvu. Inahitaji pesa kweli? Hapana. Haihitaji chochote. Si kama vile unaenda kununua vazi alafu unasema wewe sina pesa ya kutosha sijui nini. Hii tu kusema tu ukweli inakuletea tu utulivu na inakuondolea wasiwasi bila kutumia pesa yako, bila kutumia nguvu. Jambo lingine ni ya kuwa inakufanya kuwa na furaha. Inakufanya kuwa tu mwenye furaha. Msema kweli unakuwa tu na furaha kila wakati. Kwa sababu baada ya kuondoa hiyo wasiwasi na hiyo mambo mengine yote, sio unabaki tu kuwa na furaha. Lakini jaribu siku moja kusema uongo, hautakuwa na furaha. Hautakuwa na furaha. Wewe utakuwa tu umenuna tu kila wakati kwa sababu unajua ulisema uongo. Lakini kama wewe unasema ukweli, wewe tu kila hata kama meno ni kama yangu hii brown, wewe utakuwa tu ukicheka tu kila wakati kwa sababu wewe ni msema kweli. Wewe ni msema kweli. Jambo lingine ni ya kuwa it gives you peace of mind. Peace of mind. Amani.
Inakupatia tu amani, unakuwa na amani, hauna ubaya wowote, hujasema uongo juu ya mtu, hujasema uongo juu ya jirani, hujasema uongo kwa mzee, hujasema uongo kwa watoto, uko na amani, unasikia tu kuwa na amani. Wangapi wamewahi sumbuliwa siku nyingine na jambo na ikawachokora kabisa, lakini wanapofika mahali na kusema hilo jambo, unaona wanakuwa na amani. Nafikiri sote tumepitia nafasi kama hiyo ya kuwa nimekuwa sasa na amani. So hiyo amani inapatikana iwapo wewe utakuwa msema kweli. Kuficha hii uongo, mamangu ama nyanya alikuwa anatuambia ya kuwa ukificha ukweli ni kama umejifichia moto. Umeficha moto ambaye inawaka. Hiyo moto itakauka tu hivi na ikuchome wewe mwenyewe kwa sababu ya kusema uongo. Lakini ukisema ukweli, nini itakuchoma? Hakuna kitu itakuchoma. Ingine nafikiri nimefika namba 9, inasema ya kuwa inakufanya kuwa mjasiri. Unakuwa mjasiri mahali popote pale. Wakisema tu simama, unasimama ukiwa na mjasiri, ukiwa na mjasiri. Lakini kama wewe umekuwa ukisema uongo, hata ukisimamishwa mbele ya watu utasimama kweli? Kila mtu anajua tu, huyu Wambete ni muongo, huyu Wambete ni muongo. So unaposimama hivi unajijua tu, unajijua tu. Sasa hauna ujasiri wowote. Lakini kama wewe Mama Roda ni mtu wa kusema ukweli, ukiambiwa tusimama, unasimama tu ukiwa na a lot of confidence, kwa sababu wewe ni mtu unayenena mambo ya kweli. Mwisho kabisa, Roho Mtakatifu atatembea pamoja na wewe. Atakuwa akikuelekeza kama vile Biblia inavyotuambia. Roho Mtakatifu hatakuacha, kwa sababu wewe ni msema kweli, unasema mambo ya kweli. Bwana atukuzwe. Nina mambo mengi ya kusema lakini mimi nitakatisha. So ni jambo la muhimu sana sisi kusema ukweli. Ni jambo la muhimu sana sisi kusema ukweli. Kusema ukweli, kama ukweli ipo, kabiliana na hiyo ukweli kabisa. Usiende kando, kabiliana na hiyo ukweli. Kama vile nimekwambia mama, masikio yangu ni makubwa makubwa. Wewe kabiliana na hiyo ukweli. Hata mtu akijaribu kukwambia hapana, sema ni madogo madogo. Wewe simama tu na kusema ni makubwa makubwa, makubwa makubwa. Mwingine anakuambia hapana, usiseme hana meno mengine. Wewe simama na kusema hana meno mengine. Wewe unakabiliana na mambo ambayo ni ya kweli. Bwana atukuzwe. Kabiliana nayo kabisa. Try to be a better person. Try to be a better person than you were even before you got saved. Jaribu kuwa mtu mzuri. Pengine ulikuwa muongo sana kabla hujaolewa. Jaribu kuwa mke mzuri wa kusema kweli. Kusema kweli. Pengine ulikuwa muongo wakati huko umeoa. Jaribu kusema kweli wewe mzee. Pengine ulidanganya huyu mama sana ukasema ndakununulia gari, ndakufanyia hivi, ndakufanyia hivi. Sasa huyu mama amejua hiyo ilikuwa ni uongo. Hasa kuanzia hapo jaribu kusema ukweli na umwambie ilikuwa tu ni njia moja ya kukuleta wapi? Nyumbani. Bwana atukuzwe. Sema ukweli sasa. Sasa unapatikana katika nyumba ya Mungu. Sema sasa mambo ya ukweli na uishi. Bwana atukuzwe. I want to believe that you are strong people. Let us stand up. Nataka niamini ya kuwa wewe ni mtu wa nguvu. Wewe ni mtoto wa Mungu ambaye una nguvu. Chagua, unataka kuwa mtu wa aina gani? Unataka kuwa mtu wa uongo ama mtu wa kweli? Na maisha yako yote lazima umesema haya mambo mawili, uongo na kweli. Nasema tusimame. Tusimame, najua mmechoka, tusimame. So I'm finishing that it is our moral duty as Christians not to lie, but always speak the truth, condemning falsehood and deception. Uongo na udanganyifu. Tutupilie hiyo mbali sana na tutafaulu. Kuna hii, tusimame tafadhali, tusimame alafu